Nibyo haba omwana atulange yare atule yare mpaka khwibula omwana undi khugenge khu Edwin Sifuna. Asante sana watu wa Nambale, nimefurahi sana watu wa Busia wanasalimia. Karibu Sindu Sindu.
Thank you. Thank you. Thank you very much, DJ. Vana veru. Vana veru vanambale. Oh. Murio mno. Thank you so much. Tumekuwa tukichekelewa kule Nairobi kwamba Waluhya hawawezi kusimama pamoja. Nimetoka Kitale, nimeenda Bungoma, tuko Busia. Dalili ni moja, ni kwamba wote mtapigia Edwin Sifuna kura. Thank you so much. Number 2, mnaona huyu Sifuna? Huyu Sifuna ni ingwe. Huyu Sifuna, vijana, huyu Sifuna ni simba. Yeah? Ulingwe uli simba ni yemire. Ulingwe uli simba ni yemire. We, sikia, ningependa kupiga makoti mbele ya Wakenya wote kwamba uongozi wa Mluhya kupitia kwa Sifuna ni uongozi ambayo haitadhuru mtu mmoja, hata mtu mmoja peke yake. Kwa sababu Mkenya, kumbuka, huko Nairobi wewe tajiri, mtu mwenye anakulindia watoto wako housemaid ni Mluhya, watchman wako ni Mluhya, mpishi mwenye anakupigia chakula ni Mluhya, mtu anakubeba kwa bodaboda Nairobi ni Mluhya. Ile kitu ambayo Mluhya anatukosea kidogo ni kidogo tu. Wakati wewe unakuja nyumbani umelewa, siku ya pili haurudi, Mluhya haraka huwa anaingia kwa bedroom yako alafu anakusaidia haraka kutandika hiyo kitu. Hiyo ndio kazi yetu. Thank you. Bana beru, Mheshimiwa William Ruto, mimi ndio nilikuingiza Luhyaland. Nimesikia viongozi kutoka jamii yao wakinisengenya ati mimi nimekukeuka. I cannot. Kitu imefanyika Mheshimiwa Ruto ni kwamba serikali yako wewe ulikuja hapa Nambale, ukasimama hapo, ukaenda hapo, ukasema hii barabara kutoka Nambale kwenda Butula ataweka nini? Ameweka. Ruto, wewe ulikuja hapa Nambale, ukaenda hapa na Sewo, ukasema utajenga kitu kubwa inaitwa kwa kizungu County Aggregated Industrial Park. Amejenga. Ruto, wacha uongo. Ruto, wacha uongo. You do not expect me, Mheshimiwa President, you know me. You don't expect me to support lies. Umedanganya watu wa Busia, Bungoma umetangaza stadium, uongo. Umetangaza Kakamega Bukhungu Stadium, uongo. Umeenda Vihiga umetangaza Kidundu Stadium, uongo. Umetangaza hospitali, hakuna. Tunaweza muamini? Baluhya Mwanza, I want you to vote for my son. And this is a hand of blessing. Mupigie kura, tukomboe jamii yetu, tuheshimike. Thank you very much.
Asante sana Bull Fighter. Sasa wacha niite Senator Osotsi, Senator wa Vihiga, Deputy Party Leader Walinda Mwananchi. Asante, karibu Senator Osotsi.
Watu wa Nambale, wacha nione salamu ya one term. One term. Unajua jana kule Nairobi tuna kiongozi wenyu mkubwa hapa Busia. Nilikuwa na yeye kwa hoteli fulani, akaniambia Ninajua mnakuja Busia, lakini mjue ati Busia ni ya Oburu na Ruto. Hiyo ni ukweli. Hebu nione. Hebu nione kwa mkono. Mumekataa? Sasa wacha niwaambie kitu moja. Nyinyi mnajua mimi katika chama kile ingine ya machungwa, mimi ndo nilikuwa deputy party leader wa ODM. Wakanivurusha vile walivurusha Sifuna. Kwa sababu gani? Wakati tuliona hiyo chama imeuziwa Ruto, tukapinga, wakakataa. Sasa ODM same tena tumesema hapa Western, kama wewe uko ndani ya ODM tunasema tau. Kwa sababu hii chama ilikuwa inatetea nyinyi. Saa hizi imebaki ni chama ya kufanya ufisadi na ukora na William Ruto. Nyinyi mnasema nini? Mumekataa? Na mnaona mimi na Sifuna tumeshikana na Mheshimiwa Mudenyo na waheshimiwa ambao mmeona hapa. Watu wa Busia, mimi nataka kuwaomba kwamba hii safari tumeanza, kama ni nyota ya Raila Amolo Odinga. Raila wakati aliona chama yake imeuzwa, amepeleka nyota yake kwa Sifuna. Amepeleka nyota yake kwa Sasa sisi tunataka tusonge mbele, na hii ndio nafasi ambayo Mluhya ako nayo kwenda mbele. Mkipoteza hii nafasi, haikujangi mara mbili, inakuja mara moja, inapotea. Mliona mwaka wa 2002 wakati hiyo nafasi ilikuwa na Musalia Mudavadi, akacheza cheza hivi ikapotea. Sasa tuko nayo tena. Ninawaomba tafadhali tusimame na Edwin Sifuna na wale wabunge wenzangu ambao bado wanadanganywa na Ruto, ati wanaambiwa oh, nakuletea mradi, oh, nitakufanyia nini. Wamepitisha budget ya mwisho ya Ruto, na kwa hiyo budget sioni pesa vizuri ya Nambale hapo, sioni pesa ya Busia hapo ndani. So nawaomba mandugu zangu wote, ikiwemo rafiki yangu mkubwa na wakili wangu, mbunge wenyu Mulanya ni wakili wangu, na muomba akuja atembee na Edwin Sifuna. Nyinyi mnasema namna gani? Hebu nione kwa mkono. Kwa hivyo nikirudi Nairobi nitaambia Mheshimiwa Mulanya, watu wa Nambale wanasema ujiunge na mwenzako. Jambo lingine, ngojea kwanza Mheshimiwa Mudenyo, niko na maneno ya kuambia Waluhya. Ya pili, nimesikia yule registrar wa political parties ati sasa anacheza mchezo na ile jina yetu ya Linda Mwananchi, na mimi ndo niliweka hiyo jina, alafu baadaye baada ya 1 week hiyo barua yangu walitoa tu jina yangu wakaweka date ya 2024, alafu wapatia wakora ati hao ndio wamechukua jina. Tunakuambia wewe registrar, ambao wewe unatoka kwa jamii moja na Ruto, kwamba usipopeana jina yetu, usipopeana jina yetu, usipopeana jina yetu, kuanzia Jumatatu sisi tunaandaa mikutano ya wananchi hapo kwa ofisi yako. Mnakubali hiyo? Kwa hivyo watu wa Busia tutembee pamoja. Mheshimiwa William Ruto hana heshima na Waluhya. Alikaa chini na Mudavadi na Weta wakaandikishana mkataba, wakasema watajenga viwanda 5. Wamejenga viwanda 5. Badala ya kujenga viwanda 5, amenunua Busia Sugar akijificha nyuma ya Muhindi. Amenunua Mumias Sugar akijificha nyuma ya Muhindi. Amenunua Nzoia Sugar akijificha nyuma ya Muhindi. Akasema barabara 1000 kilomita. Mumeona barabara? Wananchi wa Nambale na Busia, suluhisho ni Edwin Sifuna. Na wewe bwana Edwin Sifuna, sisi tunataka kutengeneza chama, alafu wewe uende pale Nairobi utangaze rasmi unataka kuwa rais. Baada ya kufanya hivyo, ndio tutakuruhusu wewe uende kuongea na wengine.
Lakini hautaenda kuongea na wengine kama hauna chama na kama hujatangaza. Mnakubaliana na mimi? Hebu nione kwa mkono. Sasa wacha nimuite rais. Rais ambaye anakuja, ambaye atanyorosha Ruto, kijana barubaru, wakili Edwin Watenya Sifuna.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Unayotenda, hakuna mwingine awezaye tena. Unarudishia watu miaka yao walio,
Asante sana DJ.
unarudishia watu miaka yao iliyoliwa.
Nambale oye! Busia oye! Mulambonanga mulayi nywenywe. Huku mnaniona vizuri. Hapo juu ya posta mnaniona vizuri. Na pande hii mnaniona vizuri. Hapo nyuma mnaniona. Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Walituambia hatuwezi ingia hapa Nambale tupige story na nyinyi. Nataka mseme wasikie hapa ni wapi?